Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika mwendelezo wa mada zetu chini ya unwani al-i'tiqadu sahih, itikadi sahihi. Mtaala wetu na katika mazungumzo haya ni muhadhara mzito ambao ulitolewa na Mufti Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, na kutokana na uzito wa muhadhara wake ukaandikwa kama risala. Risala ni kitabu kidogo na kina peji hizi ambazo unaziona, na tuko katika sehemu ya sita. Anasema wa ghalibul Qur'anil Karim, katika sehemu ya sita kwenye kueleze, kwenye chini ya unwani ya al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala. Tumesema kipengele hiki cha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina vipengele ndani yake. Katika hivyo ni kuamini kwamba Allah Jalla waala ni muabudiwa peke yake, bali kumwabudu Allah Jalla waala ni sehemu katika al-imanu billah, ni sehemu katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuelezea umuhimu huu Sheikh Ibn Baz akasema wa ghalibul Qur'anil Karim, na sehemu kubwa ya Qur'ani tukufu, nazala fi hadha al-asl al-azim, imeteremka kwenye kuzungumzia huu msingi wa kustahiki kwake kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ka kaulihi subhanahu, mfano wa kauli yake Mwenyezi Mungu, fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, basi muabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala katika hali ya kumtakasia ibada. Ala lillahi dinul khalis, tanabahi kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Jalla waala dini iliyotakasika, yani ni za Mwenyezi Mungu Jalla waala ibada zilizotakasika, yani Allah anataka ibada zilizotakasika ambazo zimefanywa kwa ajili yake. Wa qauluhu subhana, katika kuendelea kutoa ushahidi akasema na kauli yake Mwenyezi Mungu, waqada rabbuka an la ta'budu illa iya, Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Wabil walidaini ihsana, na kutendea wema wazazi wawili. Bali kuwatendea wema wazazi wawili ni mimma yutaabadu bihi subhanahu wa ta'ala, ni katika mambo ambayo mtu akiyafanya anamwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kadhalika kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, fa'budu llaha mukhlisina lahu din, muabuduni Mwenyezi Mungu katika hali ya kumtakasia dini, walau kariha alkafiruna, hata kama makafiri watachukia. Kwenye maneno haya yaliyomalizia aya ni kwamba waumini wasitegemee kupendwa na makafiri kwa kadiri ambavyo wasitegemee kupendwa na ilhali wameshika dini yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla waala, walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatakuridhia Mayahudi na Manasara wewe Muislamu mpaka ufate mila zao. Wakati mwingine Muislamu anaacha kuvaa Uislamu wake na kuushika kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu wengine, anashikashika dini, anataka avae kimtandio badala ya juba ile full, ili asiwe mbali sana na wale. Mara nyingine mtu na kimtandio chake na sherehe zinazokhalifu dini kachanganyika nao kwenye siasa, kachanganyika nao kwenye hili, anapeana nao mikono, kwa sababu asipopeana nao mikono ataonekana Muislamu mwenye msimamo mkali. Mwanamume hataki kuvaa, hataki kufuga ndevu kwa sababu akifuga ndevu, kwa hivyo anatafuta tafuta namna ya ukaribu. Kwa hivyo haki hii ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla imepunjwa kwa sababu ya watu kutaka kuwaridhisha watu wengine. Allah akatanabahisha aliposema muabuduni, akasema muabuduni Allah hata kama makafiri watachukia. Yani hilo ni jambo ulitegemee, hawatakuridhia mpaka uache Uislamu wako wote. Akasema fa'budu llaha mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun. Na imekuja katika as-sahih an Muadhi radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Haki ya Mwenyezi Mungu Jalla waala juu ya waja ni wamwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala na wasimshirikishe na jambo lolote. Kwa hivyo nini Shekhe ameelezea nini mchanganuo wa maelezo yake ni kwamba misingi ya imani ni nguzo sita za imani. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akasema hiyo nguzo ina mambo kama tulivyotaja katika utangulizi, ina mambo kadhaa kadhaa, yani manne, ambayo ndiyo yanayokamilisha ukamilifu wa hiyo maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ametutajia la kwanza na akatoa maelezo mengi kwamba jambo la kwanza ni kuitakidi kwamba Allah ni muabudiwa peke yake na kulipractice hilo kwa vitendo. Hapa anatutajia jambo la pili, wa minal imani billahi aidan, na katika kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala vile vile al-imanu bijamii ma aujabahu ala ibadihi, ni kuamini yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameyawajibisha juu ya waja wake, wa faradahu alaihim, na akayafaradhisha, min arkani lislami alkhamsa, zikiwemo nguzo tano za Uislamu. Aldhahira, hizi ni ibada za dhahiri. Kuna ibada za ndani. Ibada za ndani ni hiyo imani. Ibada ya dhahiri ni haya matendo. Wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah, hayo mambo ambayo Allah ametufaradhishia ni kutamka na kuitakidi shahada ya la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni rasulullah. Hii ni nguzo moja. Katika mambo nilikuwa nikijiuliza nilipokuwa katika level ya chini ya kusoma, shahada ya la ilaha illa Allah na shahada ya Muhammad rasulullah, hizi ni shahada mbili. Kwa nini zisingekuwa tu hii ni nguzo peke yake na hii ni nguzo peke yake? Kwa nini nguzo zote mbili A na B zimefanywa ni nguzo moja? Kwa sababu huwezi kuzitenganisha, yani zinategemeana. Huwezi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hatoridhia wewe ukimwabudu bila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam huko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kuna baadhi ya watu wanasoma Qur'ani na wao kwa uelewa wao wanazalisha mafhumu za ibada, wanazalisha ibada au ibada, wanazalisha ibada ambazo wao wanaona ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzisema wala hakuzifanya, au wanazalisha uelewa wa namna ya kutekeleza ibada kwa namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuelewa hivyo, hakufanya hivyo. Wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, hiyo inakuambia kwamba hakuna jambo lolote la kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala ambalo halikufikishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa maneno yake na vitendo vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye ambaye amefanyia kazi aya zote za Qur'ani na hadithi zote alizozisema. Kwa hivyo utendaji wake ilikuwa ni tafsiri ya Qur'ani na hadithi, na hakuna tafsiri na vitendo kinyume na tafsiri na vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sio tu kwa mafhum, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama akafunga akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote ambaye ataleta jambo jipya, yani si kongwe la zama zake, yani yeye amekwisha kuondoka baadaye akalileta jambo hilo, kwa wakati huo litakuwa ni jipya kwa sababu halirudi kwenye ule uzamani wa zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo hilo Allah atalikataa. Kwa hivyo hii shahada ya wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tafsiri yake ni kwamba nitamwabudu Allah kwa mujibu wa meseji aliyokuja nayo mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Angalia, Ashhadu an la ilaha illallah, najikomiti kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sitamwabudu isipokuwa kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui ndugu zetu wamepata wapi hiyo ibada inaitwa ya dhikri. Angalia, watu wanachukua aya wanasema aya hii inathibitisha kitu fulani. Hicho kitu hakikuwekwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo dhikri ya na inaitwa ni dhikri. Hata kuita ni dhikri ni makosa, kwa sababu Allah aliposema udhkurullaha dhikran kathiran, mtajini Allah dhikri nyingi, mtume wake alifundisha hiyo dhikri, akaleta na kuna nyiradi kabisa maalum zina maneno yanaandikika, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahi aliyil azim, na mfano wake. Ni maneno yanatamkika, ni maneno yanaandikika, ni maneno yanaeleweka na maana yake ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Azza Jalla kutokana na sifa za mapungufu na kumsifu kwa sifa za ukamilifu. Alafu sasa wewe uje na jambo linalosema ah, ah, ah. Kwa lugha gani hii? Umemtaja Allah kwa lugha gani? Kweli mtu anaweza kusikia akaona taadhima ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla kwenye hii sauti, kwenye huku kukoroma? Kwa hivyo tunaposema yani katika dini hii kumeingizwa mambo na kumechomekwa mambo, ni kweli ushahidi upo, na hili moja ambalo liko wazi liwe ni ushahidi wa yale mengine ambayo pengine hayako wazi kwa baadhi ya watu. Mambo ya uzushi yako mengi, mengine yapo katika dini lakini yameletwa katika mchanganyiko, katika mseto ambao haukusihi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna mtu mmoja anasema tuambieni katika maulidi. Maanake maulidi sio ibada jamani, lakini haya maulidi yamebambikizwa kwenye aya ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ingelikuwa haya maulidi ndiyo hii aya, basi wa mwanzo kuifanyia kazi angekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuifanyia kazi kwa huo mtindo, angesoma maulidi. Naweza kusema hawezi kujisomea maulidi mwenyewe. Kwa nini asijisomee maulidi mwenyewe? Mbona mtu anajifanyia birthday mwenyewe? Na hapa sijasema birthday inafaa, lakini ni masala mengine, lakini nimetolea mfano. Hawezi kujisomea vipi? Kuna aya ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amejisifu? Ana nabiyun la kadhib. Sisi tumejuaje kwamba Mtume ni afdalul anbiya wal mursalina, ni mtume bora kuliko manabii wote? Kajisifu. Kwa hivyo hakusoma maulidi wala kitu mfano wake. Maana unaweza kusema hakusoma maulidi kwa sura hii, lakini kuna kitu alifanya cha fanana fanana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusoma maulidi aslan wala mfano wake, na masahaba wote mpaka wamemalizika, wa kwanza mpaka wa mwisho. Hayapo maulidi ndugu zangu mpaka muda huu. Wakaja nini matabiina, hawapo, hayapo. Wakaja kina maimamu wanne, yamepita, wamepita na unazungumza miaka zaidi ya karne, wamepita, hayapo. Wamekuja wanachuoni wa hadithi kina Bukhari na Muslim, hawa wamekuja baada ya maimamu wanne, wamepita, hayapo. Baada ya miaka 300 tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo ndio linaibuka, alafu unataka kufanya ni mjadala mgumu, lipo ama halipo, eti kwa hoja kwamba tutajie jambo moja katika haya yanayofanyika kwenye maulidi kwamba halipo. Kama hoja ni hiyo kwamba yani unaweza kuyachukua mambo ukayafanya kwa utaratibu wote utakao wewe, ili mradi moja moja mamoja mamoja yake yamesihi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu angeweza katika swala akarukuu au akasujudu, alafu kisha ndio akarukuu, alafu sijui ndio aitadili mahala pa kusema neno ya kusema katika rukuu akasema katika sijida. Jamani, dini na mpangilio. Hata udhu ukiutawadha kwa viungo vile vile, lakini ukacha kwanza ukafanya cha pili, cha pili ukafanya cha mwisho, udhu hautakubalika. Kila kitu kina mpangilio wake. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ambavyo umeona nimesali. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Hivyo hivyo katika ibada zote. Kwa nini Ibn Mas'udi ameenda Kuwakemea wale watu ambao walikuwa wanasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wanamtaja Mwenyezi Mungu azza jalla. Kwani katika hadithi ambayo ni sahihi, kwa nini ameenda kuwakataza? Kwa sababu walikuwa wanafanya jambo nje ya mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alifundisha, na sio tu aliwakataza, bali akawaambia ma asraa halakatakum, ni kwa haraka, ma asra halakatikum, ni kuangamia kwa haraka kulioje kwenu nyinyi. Nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam bado zipo na vyombo alivyokuwa akivitumia bado vipo, mbona mnaangamia mapema? Kwa hivyo walikuwa wanafanya nyiradi kwa jamaa, wamekhalifu tu utaratibu. Nyiradi ni zile zile, wala hawa hawakukohoa. Nyiradi ni zile zile, lakini kanuni ya uradi ni kila mtu aseme kivyake. Wao ilikuwa kila mtu anafanyaje? Yani kuna katika kila kikundi wamekaa vikundi, kila kikundi kina mtu kina imam au kina kiongozi ambaye anawaongoza wenzake, na wana mawe katika mikono yao. Semeni subhanallah mara 100, wanasema subhanallah mara 100, wanasubiria. Semeni Allahu akbar mara 100. Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita ni dhalala. Huwezi kutuletea dua nini ya jamaa baada ya swala au dhikri baada ya sala kwa jamaa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote hakufanya. Ukasema, ukaleta aya ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran, Allah amesema mtajeni Allah kwa wingi. Mbona unatukataza kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla? Hapana, kila jambo linafanyika mahala pake na kwa utaratibu wake. Kweli dhikri zipo, lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa salamu, jamaa imeishia hapo. Baada ya hapo kila mtu afanye kivyake. Mbona takbira za sala ya Idi tunazifanya kwa muda maalum, baada ya hapo hatufanyi? Kwa sababu ule mtindo wa adhkari ule wa kunyanyua sauti na kwa ile swigha umekwisha wakati wake. Mpaka ulama wanataja dhikri katika Eid al-Fitri zinaanzia wapi mpaka zinaishia wapi, na wanataja katika Eid al-Adha zinaanzia wapi zinaishia wapi. Yani usiadhini kabla hazijaanza nini, usidhukuru baada kabla hazijaanza, na baada ya kumalizika muda wake usidhukuru. Huu ni utaratibu. Haya ni maelezo ya wazi ambayo yanaonesha kwamba dini hii ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Mwenyewe ameita ni fitratallahi, ni umbile la Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Yani dini ni kama fananisha, ni kama ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Jalla Waala, allati fatara an-nasa alaiha, ambayo amewaumba watu katika dini hiyo. Kwa hivyo sio kitu cha mtu, ni dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Hata akasema Allahu Jalla Waala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Mtume sallallahu alaihi wasallam au Jibrili angelisema juu ya dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla baadhi ya maneno ambayo hakuambiwa, laqata'na minhu alwatin, tungelimkata mshipa wa fahamu, la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, angelikamatwa mkamato wa kuliani na angelikatwa mshipa wa fahamu, na hakuna yeyote ambaye angemuhami Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Hivi wanadamu wanavyoweka sheria katika dini wamejiweka kuwa ni washirika wa Mwenyezi Mungu Jalla Waala, na wale wanaowawekea sheria katika dini wamewafanya ni washirika wa Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Kwa sababu gani? Inil hukmu illa lillah. Kwa hivyo huwezi kuja na sheria isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alafu kasema kwa sheria hii na muabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Huwezi kuja na sheria isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala alafu kasema unatarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu una nguzo tano, na kuamini kuwajibika juu yetu nguzo tano. Hiyo ni katika al-imanu billah, ni katika kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Waala. Na hapa tumegusa kidogo tu shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tumesherehesha hii Muhammadun Rasulullah na mahusiano yake ya la ilaha illa Allah, ama kuhusiana na kustahiki kwake kuabudiwa Mwenyezi Mungu Azza Jalla. Ndio yalikuwa maelezo yetu katika darasa zilizotangulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza Jalla atujalie na kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Walhamdulillahi rabbil alamin.